Karibu sana. Leo kijana, siku ya kwanza tulipomuona nilimuuliza tu swali moja, kwa nini nani anacheza keyboard? Kwa sababu hujaenda church. So sitaki kwenda zaidi ya pale. Atajifunza keyboard, eh?
Amen.
Yes. Si ni kijana mzuri, mwanarika kabisa huyu. Sasa mkaribishe kwa hiyo ofisi akuje aanze kujifunza keyboard.
Keyboard ndio hiyo.
Atakuwa anatuchezea vizuri.
Sana.
Si ni kweli?
Yes.
Yeah. So mimi naweza anza na yeye kidogo kidogo kila najua. Ndio anaweza kuwa akishikashikanga, tukiendelea tunapanga vile tutapata mwalimu wa kuja kufunza keyboard kanisani. So mtatoa watoto wenu pia, lakini tutashirikiana sa church. Alafu mtupe watoto ambao mnatamani wajifunze pia. So kama ni 3 months, tutatumaini kwamba 3 months, kama ni 3 months, 4 months, at least tuwe tuko stable. Nafikiri itakaa sawa. Si tuko pamoja? Swala la keyboards mnajua linaleta shida makanisa mengi. Watu wa keyboard wana fail, wanakosa kuwepo pia. So tutatrain watu tu hapa hapa kanisani. Afadhali kukaramika na tulete mwalimu na train watu wa kutosha. Si tuko na keyboard mbili?
Yes.
Wamama pia wale ambao wako willing, ama kwa wale wanarika wasichana wako willing, wakuwe kwenye tarasa. Inakuwa tarasa, utakuwa na kitabu na kalamu, utakuwa unaandika pia. 3 months, 4 months utakuwa uko mahali fulani. Tuko pamoja? So leo tunajifunza kuja kwake Bwana, mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Mungu alikusudia nini kutoka mwanzo? Kwa sababu kuna kauli zipo kwamba Bwana anarudi, Bwana anakuja. So tulipokuwa tukijifunza, tumeangalia tukaona maandiko ya Agano la Kale, Musa mpaka manabii, kwamba mitume walifundisha pia toka Musa na manabii. Hizi barua si kuwepo wakati Yesu yuko duniani. So walikuwa wanafundisha kutoka maandishi ya Musa na maandiko yote ya manabii. So nyaraka zimetoka katika maandiko ya Musa na manabii. Mitume walifundisha toka pia huko. Walifundisha Yesu, walifundisha kutoka Musa na manabii. Nikisema Musa na manabii nazungumzia vitabu vya kitabu cha Mwanzo ama ile vitabu vya kwanza vya Biblia, Mwanzo, Kutoka mpaka Deuteronomy. So ni vitabu vya Musa. So vitabu vya Injili, kitabu cha Matendo ya Mitume na nyaraka zote kutoka Warumi mpaka Ufunuo Yohana zimetokea kwenye vitabu kutoka Musa na manabii wote. Nikisema manabii wote namaanisha mpaka kitabu cha Malaki. So barua za mitume hazikuwepo wakati Yesu yuko duniani. Hazikuwepo wakati ule. Mfano, unaposoma kwa nyaraka wanaongelea kuhusu uongozi au mambo ya vipawa au jina lingine karama, utakuta ni mafundisho kutoka Musa na manabii. Vipawa 9 ni kutoka Musa na manabii. Nyaraka zile ziliandikwa wakati mwingine nyaraka ziliandikwa. Nyaraka namaanisha Warumi mpaka Ufunuo Yohana, ndio barua, ni nyaraka ziliandikiwa kwa kanisa. Watu ambao walikuwa wamehubiriwa Injili wakaamini, wakakusanywa sehemu sehemu, makundi makundi. So walikuwa wanaandikiwa hizi barua. So wakati mwingine nyaraka zilikuwepo kwa ajili ya kujibu maswali yaliyokuwepo. Nyaraka, ukisoma kwenye nyaraka utakuta pia zilikuwa zinajibu maswali ambayo yalikuwepo au kusuluhisha changamoto zilizokuwepo.
Maswali, changamoto, watu wanakuwa na maswali, watu wanakuwa na changamoto kwenye kanisa la mahali. So nyaraka zilikuwa zinajibu, zinaleta suluhisho na changamoto au maswali yaliyokuwepo kwenye kanisa la mahali. Wakati mwingine nyaraka zinakumbushia fundisho lililokuwa pale. Aidha fundisho lilikuwa linafundishwa, fundisho limefundishwa tayari. So nyaraka inaandikwa kwa ajili ya kuwakumbusha kila ambacho tayari walikuwa wamejifundisha. Almost ni mambo kama matatu nimetaja: kujibu maswali yaliyokuwepo kwenye kanisa la mahali, kusuluhisha changamoto ambazo zilikuwepo kwenye kanisa la mahali, au wakati mwingine kukumbushia fundisho ambalo lilikuweko ama tayari wamekwisha jifundisha. Hivyo barua zao ni summary. Barua za mitume ni summary. Summary manake ni hitimisho la mambo fulani. Ni summary. Mfano, mistari mitatu ya nyaraka. Mfano, mistari mitatu ya nyaraka, mistari mitatu ya nyaraka. Mistari mitatu ya nyaraka utakuta ni maelezo ya vitabu vitatu vya manabii. Unakuta mistari ni mitatu tu ya nyaraka, lakini ni maelezo ya vitabu vitatu vya manabii. Sasa unakuta vitabu vya manabii umesoma vingi, lakini ukija kwa nyaraka maelezo ambayo yametolewa ni hitimisho, ni machache. Ndio sababu ukisoma nyaraka, mwandishi amekusudia unaposoma nyaraka yake urudi kwenye maandiko matakatifu, Mwanzo mpaka Malaki. Haleluya! Ndio upate clear picture, ndio upate alichomaanisha. Wakati mwingine hautaelewa vizuri nyaraka kama hauna maandiko ya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So kama mistari mitatu ya nyaraka inajibu, utakuta maybe inaleta maelezo ya vitabu vitatu vya manabii. So inamaanisha unapokuwa unasoma nyaraka urudi kwenye vile vitabu mahali hizo nukuu zimetoka, ili upate kuelewa ni nini mwandishi alikuwa anamaanisha. So mwandishi wa nyaraka anakutegemea wewe uwe umesoma Musa na manabii. Mwandishi wa nyaraka anakutegemea wewe kwamba unaposoma nyaraka anakutegemea kwamba tayari utakuwa umesoma Musa na manabii. Huwezi soma nyaraka ukaruka Musa na manabii, kwa sababu Musa na manabii ndio wamekuwepo. So ukisoma nyaraka, mwandishi anakutegemea kwamba tayari umesoma Musa na manabii. So ukisoma nyaraka anataka ufanye kurudia. Wewe ndio ufanye kurudia. Urudie tena kwenye Musa na manabii kusoma vizuri. Nyaraka ziliandikwa kwa watu ambao wamesoma Musa na manabii. Nyaraka ziliandikwa kwa watu ambao wamesoma Musa, vitabu vya Musa na vitabu vya manabii. Nyaraka ziliandikiwa watu ambao tayari walikuwa wamejifunza kutoka ama wamesoma Musa na manabii. Ndio sababu kwenye nyaraka kama atataja Ibrahimu, Isaka na Yakobo utaelewa. Akitaja mbingu na nchi utaelewa. Akitaja mambo ya hekalu anakutarajia utakuwa umesoma tayari. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Sasa kutarajia hivyo. Mambo ya nyota, mambo ya mwezi. Kama utasoma kwa nyaraka anatarajia vizuri na anajua umesoma vitabu vya Agano la Kale. Mti wa uzima, mito. Ukisoma kwenye nyaraka anajua kabisa. Ukisoma wanyama kwenye nyaraka, kisha nikaona mnyama, anakutarajia kwamba umesoma Musa na manabii, kwa sababu Musa ndiye mwandishi wa kwanza kutaja wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? So Mwanzo mpaka Malaki ndio yanaitwa maandiko matakatifu. Mwanzo mpaka Malaki ndio yanaitwa maandiko matakatifu. So ukisoma kwenye nyaraka ukakuta neno maandiko matakatifu, jua kwamba anazungumzia Mwanzo mpaka Malaki, kitabu cha Mwanzo Genesis mpaka kitabu cha Malachi. Maandiko matakatifu Mwanzo mpaka Malaki ndio yanatoa mata ya wokovu unaopatikana kwa imani katika Kristo Yesu. Mata, mjadala ama ishu ya wokovu au kauli ambayo tunaiona kwa Biblia kwamba wokovu kwa imani, yaani wokovu upatikanao kwa imani katika Kristo Yesu. Hiyo mata inatoka kwenye vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Nasema hivi, maandiko matakatifu ndio yanatoa mata, ndio yanazungumzia mata ya wokovu unaopatikana kwa imani katika Kristo Yesu. So ukitaka kujua vizuri mambo kuhusu wokovu upatikanao kwa imani katika Kristo Yesu, ukitaka kuelewa vizuri unarudi kusoma kutoka Mwanzo na vitabu vya manabii. Mwanzo, vitabu hivyo vyote vya Musa na vitabu vya manabii, utaona inazungumzia wokovu upatikanao kwa imani katika Kristo Yesu. Lakini wengine wakisoma hivyo vitabu wanapata wokovu upatikanao kwa matendo. Haleluya. Hello. So huko ndani pia, huko kwenye hivyo vitabu kuna wokovu upatikanao kwa matendo ambao si mpango wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Mpango wa Mungu ni wokovu upatikanao kwa imani katika Kristo Yesu. So Paulo anafundisha mambo ya vipawa pia kutokea Musa na manabii. Paulo anafundisha mambo ya vipawa. Kuna mahali Musa anasema, ndugu zangu, kwa habari ya karama sitaki mkose kujua. Ni fundisho tokea Exodus. Ni fundisho kutokea kitabu cha Kutoka. 1 Corinthians chapter 12 verse 1. Ukisoma pale utakuta Paulo anasema, ndugu zangu, kwa habari ya karama sitaki mkose kujua. Hilo ni fundisho kutokea Kutoka, kitabu cha Kutoka. Utakuta mambo ya vipawa. Sasa vipawa 9 mitume hawakutoa hewani. Paulo akifundisha vipawa 9 amesoma vitabu vya Musa. Hata shetani pia alipokuwa anamjaribu Yesu alitumia maandiko ya Musa na manabii. Hata shetani pia alipokuwa anamjaribu Yesu alitumia mafundisho ya Musa na manabii. Tatizo la shetani alikuwa ananyofoa nje ya muktadha. Anasema Ibilisi, Shetani alipokuwa anamjaribu Yesu alitumia maandiko ya Musa na manabii. Alitumia maandiko ya Musa na manabii. Tatizo la shetani huyu alikuwa ananyofoa tu nje ya muktadha. Alikuwa ananyofoa nje ya muktadha. Na huo ndio usomaji ambao uko leo kwa wingi. Huo usomaji ndio uko leo kwa wingi. Watu kunyofoa maandiko nje ya muktadha. Na sana sana siku hizi zetu yananyofolewa kweli kweli nje ya muktadha. Mtu anakupinga kukupinga akiwa ananyofoa nje ya muktadha. Watu wananyofoa maandiko nje ya kilichomaanishwa kabisa. Wananyofoa nje ya muktadha wake. So wakati shetani anamjaribu Yesu, tumesema alitumia maandiko ya Musa na manabii. So Yesu alikuwa akimrudisha shetani kwenye wazo la mpango wa Mungu. Wakati shetani anamjaribu Yesu, mambo ya majaribu ya Yesu tutaona mbeleni kabisa, mbeleni kabisa. Tutayapangilia vizuri, utashangaa sana. So wakati shetani ananyofoa akimjaribu Yesu, Yesu alikuwa anamrudisha shetani kwenye mpango wa Mungu kutoka mwanzo.
Yesu alikuwa anamrudisha shetani kwenye wazo la Mungu au mradi, mpango wa Mungu wa mwanzo. Kutoka mwanzo anamrudisha kwenye mpango wa Mungu. Mungu alikusudia nini kutoka mwanzo? Ibilisi hakunukuu vibaya, bali alinyofoa nje ya muktadha wake. Unajua kuquote maandiko si vibaya, lakini inategemea namna unavyoquote, si ndio? Sasa kuquote si mbaya. Ukiquote nje ya muktadha wake utapata maana isiyo ambayo haijakusudiwa pale. Mafarisayo nayo pia, Mafarisayo nao walichomoa pia, walikuwa wakinyofoa maandiko, chomoa nje ya muktadha. Wanamwambia Yesu kwamba Musa alituambia waruhusu wake zao kwa kuwapa talaka. Waruhusu wake zao waende kwa kuwapa talaka. Mafarisayo wananyofoa pia, wanachomoa. Wanamwambia Yesu, Bwana Musa alituambia kuwaruhusu wake zetu waende kwa kuwapa talaka. Jua talaka ni ile unaandikiwa kabisa, unaambiwa mimi na wewe tumeachana, nenda kabisa zako. Nenda zako. Yesu akawaambia kwamba, Yesu alionyesha kwamba wamechomoa tu, wamenyofoa hayo maandiko. Yesu anawarudisha kwamba, anawaambia kwamba haikuwa hivyo tangu mwanzo. Nyinyi mmenyofoa, mmeangalia mkachakua kila ambacho kinakaa kama kinawafavor. Na watu wengi leo wanasoma maandiko kwa msingi kwamba izungumze kile wao wanataka. Ndio usomaji wa Biblia siku hizi. Mtu anatafuta maandiko ambayo inaongelea ishu yake. Ndio sababu hapo nyuma ulikuwa unaenda kwa Biblia, hapo ndio tulifundishwa kitambo. Unaenda ukiwa na mashughuli zako, sasa unaenda kwa Biblia, unafunga macho, unafungua hivi, alafu unasoma pale. Ulikuwa unaambiwa penye umefungua hapo ndio ujumbe Mungu anasema na wewe. So wakati mwingine unafungua, mimi nilikuwa nafungua nikiona haizungumzi vizuri nafunika. Nafungua tena. Nikisoma, maana ulikuwa unaangalia kwanza mistari za kwanza. Nikiona haizungumzi vizuri tena nafunga. Nafungua tena. Kwa sababu unatafuta maandiko ambayo inazungumza vizuri kukuhusu wewe. Haleluya. Kama kuna onyo, funika. Fungua upya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Glory to God. So Yesu alikuwa anawarudisha Mafarisayo mwanzo, kwamba mwanzo haikuwa hivyo. Hapa mwanzo ndio kuna mpango. Hapa mwanzo Genesis 1:1 ndio kuna mpango wa Mungu, ndio kuna kusudi la Mungu. Kwenye mwanzo ndio kuna kusudi, ndio kuna mpango wa Mungu. Unajua ukisoma kitabu cha Mwanzo hakuna hukumu ya kuhukumu watu wakikosea, sio wakifanya nini. Haya ni mambo yametokea mbeleni. Mwanzo ni wokovu upatikanao kwa imani katika Kristo Yesu, kuhesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kitabu cha Mwanzo kimekaa sawa kabisa. Ndio kuna kusudi, ndio kuna mpango wa Mungu. Ili uelewe kitabu cha Kumbukumbu la Torati lazima usome Mwanzo. Ili uelewe Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, lazima urudi kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo. Mafundisho yote ambayo Yesu na mitume hawakufundisha na hayapatikani Mwanzo na manabii, sio mafundisho ya Kristo. Au fundisho lolote ambalo Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake mitume hawakufundisha na halipatikani kwenye Mwanzo mpaka Malaki, hilo fundisho linaitwa fundisho la uongo, sio fundisho la Kristo kabisa. Fundisho lolote au mafundisho yote ambayo Yesu na mitume hawakufundisha na yapatikani Mwanzo na manabii, sio fundisho la Kristo. Sio fundisho la Kristo. Mfano kama mafundisho ya unyakuo. Fundisho la unyakuo si fundisho la kitambo sana.
Fundisho la kunyakuliwa si fundisho la kitambo sana. Sio fundisho la kitambo sana. Maana kanisa la kwanza halijawahi fundisha. Kanisa la kwanza halijawahi fundisha watu kunyakuliwa kutoka duniani na kuwekwa sehemu nyingine. Hawajawahi fundishwa kunyakuliwa kutoka dunia fulani na unapelekwa kwenye dunia nyingine ama kupelekwa mahali fulani. Sikia mwingine anasema tutanyakuliwa, tutaenda honeymoon na Kristo. So tukinyakuliwa, alisema ni honeymoon. So tutakaa mawinguni, hiyo inaitwa honeymoon. Tutakaa 7 years. Vile nimefuta hizo clips, walikuwa watu wa boda. Walikuwa na mkutano. Kitu tu kilinipendeza ni kwamba wanahubiri, lakini wanafundisha nje. Kitu kizuri ni kwamba wanahubiri, lakini sasa wanachohubiri kinatisha. Na alikuwa serious kabisa akisema maneno. So fundisho la unyakuo si fundisho la Kristo kabisa. Mwanzilishi wa haya mafundisho ya kunyakuliwa, ukifuatilia ni rahisi kumjua kwa sababu si ya kitambo sana. Maana wakati wa mitume hawajafundisha kuhusu unyakuo. So huyu mwanzilishi ukimfuatilia ni rahisi sana utampata, utamjua. Hata vitabu vipo ambapo mafundisho haya yalianzia. Kuna vitabu vipo kwenye ambavyo vinazungumzia kwenye haya mafundisho yameanzia. Na alipoanza utakuta anasema hivi, Roho alimtokea. Roho alimtokea. Hasemi kwamba kwa kupitia study ya maandiko ndio nimepata hii. Lakini anasema Roho alimtokea. So ukisikia watu wengi wanaosema Roho ameniambia, Roho amenitokea, my friend, jihadhari na wao. Peta mtu aseme maandiko inasema hivi. Tuko pamoja? Ukuaji hauko kwa kusema Roho anasema. By the way, mtu ambaye anasema Roho amesema anaweza akawa mtoto kuliko mtu ambaye anasema maandiko inasema hivi. Tuko pamoja? Hello. Unajua mtu akiokoka leo akitupata tundoto na tumambo mambo, utasikia roho, yani kwake akisema Roho amesema anasikia raha sana. Mpaka mahi hata kumbe Mungu anaweza sema na wewe. Lakini kusema Roho amesema si kiwango cha ukomavu. Kiwango cha ukomavu kipo kwa kufasiri maandiko kwa kusudi lake ama kwa kilichokusudiwa. Ndio ukomavu ule. Haleluya. Tuko pamoja? Maana hata mtoto anaweza akatokewa na Bwana, si ni kweli? Lakini mtoto anaweza fasiri maandiko. Kusema wewe, hii imesimika hii. Kusema wewe ni muotaji wa ndoto nyingi si ukomavu. Ha? Ati wewe unaota sana.
Kiwango cha utoto.
Ati mimi naota sana. Nataka nisikie ukisema nina ushahidi kutokea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huo ushahidi unakubaliana na nini?
Maandiko.
Na maandiko. Glory to God. So kuota ndoto nyingi
Au tutishi.
haututishi hapo. So mtu asikutishie kwa sababu ni muotaji wa ndoto kama Yusufu.
Hata Farao aliota ndoto na ilikuwa accurate.
Hata Farao aliota ndoto. Na alikuwa
Ilikuwa accurate. Ilikuwa accurate.
na ilikuwa accurate. Aliota ndoto ambazo ilikuwa accurate kabisa. Ilitimia. Lakini hata hakuwa Farao. So hata wasioamini wanaota ndoto, si ndio? So kiwango cha juu cha ukomavu ni kufasiri nini? Maandiko kwenye muktadha wake. So kama ulikuwa unajipiga kifua juu ya ndoto zako, sasa umenyamasishwa kwa jina la Yesu. Lakini ndoto ni nzuri, yes.
Anyway, mtu Inaweza kuwa hata haoti, lakini amekuwa.
Bwana. Unajua tuliambiwa kama uotangi ndoto una shida, ukuje ufunguliwe. Shetani amefunga hilo eneo.
But najaribu kusema ni vizuri muamini akiwa wazi kwa maeneo yote. Yaani
Ikiwezekana mwamini anaweza kuwa wazi kwa kila eneo, kwa sababu Mungu pia anatumia kila eneo.
Yeah. Yeah.
So ukuwe wazi kwa ndoto, lakini usikuwe umefungwa kwa ushahidi wa ndani.
Yeah. Yeah.
Na usikuwe wazi.
Yaani utembee kwenye maeneo yote.
Yeah.
Yes, maana inazungumzia ni kwamba ni mtu anaota. Unajua kuna mtu akiota ndoto anaona ndio ukomavu kweli kweli. Ambapo ndoto kila mtu anaweza akaota, na asipoota pia ako sawa, si ndio? Si ni kweli? So kama uko hapo uotangi ndoto na ulitishiwa kupata amani kwenye moyo wako leo. So ukimaliza wiki mzima, mwezi mzima uoti ndoto, kunawezekana Mungu anakupata vizuri vizuri kwenye maeneo akitaka kusema na wewe hata mchana. Unajua hili swala la Mungu kungojea ulale ndiye akutokee wakati mwingine inatisha. Kunawezekana umekuwa msumbufu sana. Na what about usipolala? Utasikiaje Bwana akisema? Haleluya. Na unajua kama kuna eneo pia limefuruka watu ni eneo la ndoto. Siku moja tutajifunza kidogo kuhusu ndoto. Kwa upya vizuri. Itakusaidia sana. Watu wametetemeshwa na ndoto kweli kweli.
Changamoto kubwa iko kwa ndoto na maono ni kwamba mara mingi zinahitaji tafsiri, na watu wanaweza wakaota na wakaona maono.
Yeah.
Changamoto inakuja kwa kutafsiri kile ambacho ameona sasa.
Na unajua ukiota ndoto alafu fasiri vibaya, so unajua kila fasiri yako utaamini, si ndio? Unajua itatokea kwa sababu uliamini. Ndio unaona watu ambao wameelewa neno la Mungu, ndoto ambayo haiambatani na kile kimeandikwa anaiweka pembeni na anawacha kuwa na hofu na hataona ikitokea. Lakini unapoota ndoto alafu unaingiwa na hofu, unataka kujua maana yake, alafu unatafuta ufasiriwe na mtu ambaye aidha haelewi, ile fasiri itakufuruka. Nimeshawahi sema nikimfuatilia mtumishi mmoja kabisa ambaye anafundisha haya mafundisho tunafundisha vizuri, alisema kwamba mama mmoja alikuwa na uzoefu wa kuota ndoto akipaa angani. Kila wakati anaota akipaa angani. Na alikuwa hapati shida, alikuwa na amani. Ndio haelewi vizuri fasiri, lakini yeye ako sawa. So siku moja mchungaji wake akamkuta mchungaji wake akifundisha akisema, ukiona unapaa angani una initiatiwa kwa uchawi. Unakuwa initiated kwa uchawi. So alishangaa sana akasema, wuwi, nimepatikana na mimi huwa napaa kweli kweli kwenye anga. So mama huyu alianza kufurukika hapo hapo. So akaanza kuota ndoto akiwa kweli anachinja watu, anaangusha makari kwenye ndoto zake, anaua watu, anateka makari ikianguka. So jambo hili lilimletea shida mpaka alipoenda kwa mtumishi niliyesikia akisema hiyo story. So mtumishi aliyekuwa anasema hiyo story anasema alipoenda kwake akamwelezea, akamwambia hiyo ndoto ni nzuri na haina maana hiyo. So akamwambia kuona unaokelea kwenye anga, unaenea kwenye anga ni sawa na kuwa unaokelea kwenye utukufu wa Bwana. Tena mambo yakabadilika. So hakumwombea, alipatilisha fasiri, mama akawa sawa. So unaweza ukaona vile ambavyo fasiri mbaya zimetesa watu leo, zimewasumbua leo sana.
I think pia changamoto ingine, sio kila ndoto pia inaweza kuwa inahitaji fasiri.
Yeah. Yes.
Unapata kuna wakati mwingine shughuli ambazo umekuwa ukifanya mchana zinaweza zikajirudia kama picha usiku ukiwa umelala.
Yes.
Mawazo yako pia inaweza ikajirudia usiku kama umelala. Pia kuna vitu zingine ambazo unatamani kufanya au unatamani tu, kuna tamaa nazo.
Na unasiona tu bado.
Wakati unalala tena leo unaziona.
Jamani, tunasaidika kweli? Ndoto zingine hazihitaji nini? Fasiri. Zingine hata zinajibu, zinakuwa zinajibu tu mambo ambayo yako kwenye moyo wako pia.
Na pia tuelewe wakati ambapo mtu anapata ndoto, si Wakati wote usikuwe negative.
Yeah.
For instance, umeota ukikula nyama. Mbona usifurahie na nyama ni mzuri?
Yes.
Hata useme hata
Usiwe na mindset negative.
ushukuru maana si unatakanga nyama na nyama ni nzuri. Hata ukule
So kama umeona unalishwa unakula nyama ndotoni, ukienda kwa mwingine anakuambia ni wachawi wanakulisha nyama, kulisha nyama sijui ni matanga sijui nini. Kwa nini unafikia kule?
Usifike huko, usikuwe negative.
Kwani shetani ana nyama ya kukupatia? Alitoa wapi nyama ya kukupa wewe? Ukiota unakula nyama na uambiwe ni shetani anakulisha, sema kwamba naomba tena arudi tena nilishe.
Nishibe mzuri. Nyama ni mzuri.
Nyama ni mzuri jameni. Na ndio sababu fasiri kama hizi zimetufuruka maisha yetu. Hebu niwaulize, maua ni mzuri? Unajua ukiota maua unaambiwa ni mata? Na kwa sababu ya hiyo fasiri, ukiota maua si matanga inakuwa?
Si hata kwa harusi, hata kwa harusi kuna maua.
Obvious. Hata siku harusi kuna maua, kwa nini usiwe na mindset ya harusi?
Mbona usione harusi?
Yes.
Ama kwa sababu maua ni kitu ambayo inametameta. Unaweza ona maisha yako ikimetameta.
Yes, maisha yako inachanua. Kwa nini usiwe positive badala negative? Watu wa ndoto watapona. Miaka hapo nyuma tulikuwa tukiota ndoto kanisani kweli kweli. Si ni kweli? Za kutisha, na zote tunatafutia fasiri. Lakini tulipobadilisha mafundisho ndoto zikafanyaje? Zikapotea.
Kumbuka ni kama ile mali alisema, sio akasema kuna mtu alikuwa na kuna kijana alikuwa anaota sisi akiwa na spiritual si wife, unajua shida. Alipoenda kwa mtumishi alimuuliza kama umeoa, akasema hajaoa, akamwambia oa.
Nenda oa.
Maana
Hebu nikuulize, mchana umekuwa kwa mashughuli sa hapa, yani kuna vitu umekuwa ukishughulikia, mfano kama mahospitali ama mahospitali unaenda hapa wanakutuma hapa, ama kwenye maofisi unatafuta birth certificate, vitu kama hizo. Unaona ile unaenda hapa unatumwa huku, so siku mzima umekuwa na shughuli chungu nzima. Alafu unaenda kulala, unaona unakimbishwa mbio na kweli umeenda mbio yenyewe. Sasa unataka kutafuta fasiri na mchana yote umeshinda bila kupumzika.
hata sio mchana tu, akili yako, maisha yako inaweza kuwa katika usumbufu fulani.
Masumbufu fulani true.
Kwa mfano kuna kitu inakupeleka mbio kwa akili yako, unashindwa itakuwa aje.
Kuna mambo inakupeleka mbio.
So kuna possibility reflect wakati umelala.
Yeah. For example, nikiota fulani ana nia mbaya kwangu. One, ninaua namfikiriaje huyo mtu? Kwa sababu kama unamfikiria mtu vibaya, utapataje uzuri kwake, si ndio? Wakati wote ukimuona mtu kwa ubaya, utamuota kwa ubaya. So ndoto zingine si za kufasiri, zinakuwa zinazungumzia na kitu kingine. Kuna mtu hapa kanisani. Huyu mtu aliota ndoto. Mimi namuota sasa. Nimeota mtu kanisani kwa hii wiki. Huyu mtu ameota ndoto akakuja nifasiri. Nilipofasiri akasema, hiyo ndoto hata hujafasiri vizuri. Nilijua tu utafasiri vizuri. Kana nungunika. Nikamwambia wakati wote umeota ndoto number 1, anza na wewe. Usianze na mtu mwingine. Tuko pamoja? Anza na hivyo. Ndio nilimjibu kwenye hiyo ndoto.
Pia kuna kitu moja nimeshai jifunza wakati mmoja. Mara mingi mtu akiota ndoto, ndoto zinafanya kazi pamoja na ushahidi wa ndani pia. Ni rahisi kujua kama hii ndoto uliota ni ujumbe wa Mungu ama kama si ujumbe wa Mungu, ikiwa utacooperate na ushahidi wa ndani.
Yeah. Yes. Wewe umeota rafiki yako kabisa. Huyo rafiki yako anakupangia mabaya. Rafiki yako kabisa, wa karibu kabisa. Ukiamka, kitu cha kwanza, usimuase nani?
Rafiki yako.
Huyo rafiki.
Unajua nafsi yako pia ni rafiki yako. Popote unaenda, penye unalala, yuko tu pale na wewe. So ukikundua, utakundua ujumbe ni wa nani? Wako mwenyewe. Ushughulikie moyo wako. Ndio kuna shida. Ndio kuna shida. Umeota rafiki yako au mtu unayemjua ana mdomo sana, anasengenya. Wewe jijazie tu. Ukiamka wachana na yeye fast. Jiangalie wewe.
Maana ujumbe ingekuwa ni wake, ingekuwa kuna uwezo wa kumzungumzia yeye. Sasa ndoto inakuja kwako kuhusu tabia ya mtu mwingine.
Yes. Unajua shida, wakati mwingine tunaota ndoto zikihusisha watu. Tunafikiria hao watu Mungu anataka wafikiwe. Lakini unakuta hiyo ndoto inakuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. So tunafikiria tuna hapa eneo la ndoto najua kuna kwa na shida. Mbona Mungu unaona amenipeleka nimekaa kidogo pale. Kwenye ndoto kuna shida kubwa kabisa. Kuna mlima hivi wa shida. Mbale inahitaji kutatuliwa. Tutajifunza hilo eneo siku moja.
Kuna mtu alikuja akaniambia kuhusu aliota akiwa sijui na spiritual husband na nini. Kitu ya kwanza nilimwambia hatuoi kwa ndoa, kwa ndoa kwa yaani roho hazioi. That's one thing. Roho haiwezi oa. Wewe uko mwilini, hiyo mambo unasema spiritual husband, you cannot marry in spirit. We marry physical. So hiyo mambo hakuna kitu kama inaitwa spiritual husband. Kwa kile unahitaji ni uoe. Wache mambo mengi kwa sababu roho hazioi, wewe uko mwilini. Wewe utaoa aje roho? Roho haiwezi, huwezi oa roho. Wewe uko mwilini, so unaoa katika mwili. Na nikamwambia hii mambo isimpe pressure kwa sababu hakuna kitu kama hiyo. Maana so kuna mambo mengi tuliongea kuhusu hiyo.
Pattern nyingine pia utaona kwa maandiko, watu wenye walienda kuulizia fasiri ya ndoto zao walikuwa ni watu ambao sio waamini. Waamini walikuwa wanasema nimeota hivi na maana yake ndio hii. Walikuwa wanapeana ndoto pamoja na maana yake.
So unajua, ndio tunasema muotaji ndoto ana majibu ya ndoto yake. Haleluya. Majibu unayo tu, wewe ndio hujaelewa kama una majibu. Amen. Haleluya. Wewe ni mwanarika, umeota umepata mume ndotoni, mna vitoto mumesaa kweli kweli vinarembeka, unafurahia. Ukienda kwa mchungaji anakuambia sijui spiritual husband, hii vitoto tunafaa tuviue kwenye ndoto. Na mnaviua kweli. Badala kufurahia kama huko kwa ndoto, kufurahia na kusema wow, ndoa inakuja mzuri kweli kweli.
Hiyo ni ushuhuda. Ukiona watoto inamaanisha wewe sio tasa.
Pia ukiona watoto inamaanisha wewe sio tasa, utasaa watoto jameni. Unaelewa? Yaani kuwa na mindset yako ikiwa vizuri utapata matokeo mazuri. Amen. Acha tuache hilo eneo. Na ukiwa Mungu atatutengenezea siku ama tutaunda siku tujifunze eneo kitoko la ndoto part 1, part 2. Itajibu maswali mengi katikati yetu na itakutoa kwa hofu. Itakutoa kabisa kwa hofu ya kitu kinaitwa ndoto kabisa. Hata tumesema fundisha unyakuo, kifuatilia utapata waanzilishi. Hata mafundisho ya kuwatishia waamini na mambo ya jehanamu ya moto. Mafundisho ya kuwatishia waamini na mambo ya jehanamu ya moto si mafundisho ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza litakuwa likitishia waamini kuhusiana ati oh, usipofanya hivi utaenda motoni, ukifanya hivi kuna moto wa jehanamu utaenda. Mafundisho ya kuwatishia watu, mafundisho ya jehanamu, wataenda motoni, sijui watafanya nini wakikosea, si mafundisho ya Biblia. Sio mafundisho ya kanisa la kwanza pia alichawahi fundisha hiyo. Mafundisho ya kuwatishia waamini na mambo ya jehanamu ya moto si mafundisho ya kanisa la kwanza. Watu ambao wameanzisha mafundisho ya